Uweponi mwako nikae Bwana milele, nikae uweponi mwako milele, nikae uweponi, uweponi mwako, uweponi mwako nikae, uweponi mwako, uweponi mwako nikae. Tunatangaza uweponi mwako, uweponi mwako.
Second Chronicles 7 mstari wa 14. Tusikie inasema namna gani? Kama watu hao wangu wakijinyenyekesha, na hii maneno ni Mungu alinena, na maneno haya Mungu alinenea mtumishi wake Solomon. Kama watu hao wangu wakijinyenyekesha, wakasali, wakanitafuta na kuacha njia zao mbaya, basi mimi nitawasikiliza kutoka juu mbinguni, nitawasamehe dhambi yao na kuistawisha nchi yao. Na Mungu anasema ya kwamba kama watu hao wangu wakijinyenyekesha. So kitu ya kwanza lazima ujichunguze, ujue ya kwamba wewe ni mmoja wa wale Mungu ananenea. Na ninajiuliza kwa nini Mungu anaanza na kunyenyekea? Kwa sababu ikifika kunyenyekea hapo ndio inakuwaga shida. Na kanisa, hata ukikuta pengine familia imegombana, unasikia kwamba mume na mke wamekosana. Ukiuliza mume shida ni nini, anakuambia mke wangu wako na kiburi, hataki kunyenyekea. Ukiuliza mama ni nini shida, mume wangu hataki kunyenyekea, hataki nikimwambia makosa yake. Na unajua lazima zote tukubali kuambiwa makosa. Iwe ya kwamba wewe ni mwanaume unaweza ambiwa makosa na mke wako, na ukiwa mama pia unaweza ambiwa makosa na mume wako, ama ukiwa mtoto unaweza ambiwa makosa na mzazi. Wapendwa, kunyenyekea hiyo ni lazima. Hata ili ndoa zetu zisimame, lazima wamama wanyenyekee. Unajua Biblia inasema ya kwamba wanaume ndiye kichwa. Na wamama mnipende tafadhali. Biblia inasema ya kwamba wanaume ndiye kichwa, mwanaume ndiye kichwa cha mwanamke. Jinsi Kristo alivyo kichwa cha nini? Kumbe mnajua. Jinsi Kristo alivyo kichwa cha kanisa, mwanaume ndiye kichwa. Lakini sijasema ya kwamba mwanaume kuwa kichwa iwe ya kwamba hawezi ambiwa. Unaweza ambiwa na mama akusaidie. Pengine ile njia ulikuwa unapita ya kukupotesha, mama akurudishe njia. So lazima tuwe watu ambao wananyenyekea. Na siri ya kuinuliwa na Mungu ni kunyenyekea tu. Na mimi nimeona Mungu akiniinua kwa sababu ya kunyenyekea. Kwa sababu ya kunyenyekea. Na hata wale wamama ambao wamenyenyekea kwa ndoa zao, wamenyenyekea, utasikia wakikwambia kwamba Mungu ameniinua, Mungu amebariki watoto wangu. Kama tunataka kufaulu, lazima tuhapo wapendwa. Hata kiroho ili tuinuliwe na Mungu, lazima tunyenyekee. We have to humble. Tunyenyekee. Kuna watu watakiki kuambiwa. Ukiambia mtu anasema pastor amenikosea. Kuna watu watakiki kuambiwa, wapendwa. Ukiambia mtu achana na hii njia, anasema pastor ananichukia, pastor hataki mimi nikae kwa hiyo kanisa. Na nataka kusema ya kwamba kama unataka Mungu akufikishe mahala Mungu anapenda, Mungu anaangaliaga unyenyekevu. Na hii tuelewane, kama kuna kitu kimoja Mungu anaangaliaga ni unyenyekevu, ili Mungu akuinue, akufikishe mahala anataka kufikisha. Ninaomba wapendwa katika Bwana, Mungu atusaidie kuwa watu ambao wanaweza nyenyekea. Haleluya. Na ndio sababu naona Mungu watu wengine anakosa kuwabariki. Kwa sababu Mungu anajua akikubariki watu wamama hawawezi ongea, wazee hawawezi ongea, Mungu akikubariki. So Mungu ili awachilie financial breakthrough anaangalia mpaka kunyenyekea wapendwa. Mungu anasema ya kwamba, unajua Mungu alienda kwa Jesse kutembea. Biblia inasema ya kwamba alijionea mtu mahala pale. Na kwa sababu gani? David alikuwa ni mtu humble. Unajua kuna wazee wana ugonjwa mwingine, mzee akipata pesa hataki maneno ya mama. Mfuko ya mzee ikiwa sawa sawa, hataki maneno ya mke wake. Lakini wakati yako broke, anajua anaweza kuwa amekula mganda. Sasa hiyo anatengeneza urafiki. Ya mama inatoka. Nataka kusema ya kwamba mama uwe na pesa, mzee uwe na pesa, Ni vizuri muendelee kupendana sana na muendelee kusaidiana wapendwa, iwe ya kwamba hakuna pesa za huyu na za huyu. Ni vizuri hii ikiwa mliunganishwa mkawa kitu kimoja, pesa ni kitu kimoja, useme ya kwamba ati mama uko na yako na mzee uko na mama na yake. Hii mali ni moja wapendwa, na ile kitu itafanya tujue hivyo ni kunyenyekea tu. Na Mungu alipoenda, hebu tusome hili neno niharakishe tu. Hebu tuwekee Zaburi 89 mstari wa 20 inasema ya kwamba nimemuona David mtumishi wangu, nimempaka mafuta yangu matakatifu, nimemuona. Ili Mungu apake mtu mafuta, ili Mungu ainue mtu, Mungu huwa anaangalia. Ili Mungu akubariki mpaka financially, ajue ya kwamba wewe hauwezi piga watu wakikupea pesa. Mungu anaangaliaga kwanza. Wapendwa, kuna mtu, unajua kuna mtu akipewa pesa atapiga watu, anaambiaga wewe nitakupiga na nikulipe. Mungu ananyang'anyaga mtu hiyo pesa. Na Mungu akikupima aone huwezi ambia watu maneno kama hiyo, anawaachilia, anakubariki. Alafu utasikia itamalizia namna gani? Mungu anawaambia kwamba wanyenyekee, second wawe waombaji. So kuomba, wapendwa katika Bwana, ni order kutoka kwa Mungu. Order. At least tunaambia Mungu asante kwa sababu ya siku ya leo, asante kwa kuniamsha, asante kwa mke wangu na watoto, asante kwa afya. Mungu ninakushukuru. Halafu hii maneno inafurahisha Mungu wapendwa. So nataka kusema ya kwamba ni vizuri tuwe waombaji. Tunaambia Mungu ya kwamba Mungu, ninaomba miaka kushiba miaka, naomba ya kwamba uchunge mke wangu na watoto na hata unichunge Mungu. Na hata Yesu aliomba. Yesu alikuwa anaomba, wapendwa katika Bwana. Anaambia Mungu, ikiwezekana hii kikombe niondolee, lakini sio kama vile mimi nitakavyo, bali mapenzi yako yafanyike. Katika Marko 14:36. Ama mtu atusomee.
Marko 14:36 inasema, akasema, Aba Baba, Aba Baba, yote yawezekana kwako, uniondolee kikombe hiki, walakini si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe.
Huyo ni Yesu aliomba, wapendwa. Akamwambia niondolee hii kikombe, walakini si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe. So wakati mwingine tunatakaga mapenzi yetu ifanyike, lakini tuna exclude hiyo part ya kusema Mungu ndio ninaomba. Ninaomba Mungu unipe gari, lakini naomba mapenzi yako ifanyike. Unajua unaweza omba gari maana haukusema mapenzi ya Mungu ifanyike, halafu uziwe gari ya wizi. Hata plot. Unasema Mungu nipe plot, lakini ni vizuri kusema mapenzi yako yafanyike. Mungu naomba mtoto wangu aende Amerika, lakini mapenzi yako yafanyike. Haleluya. Mungu ninaomba ya kwamba mtoto wangu aende Nairobi University, lakini mapenzi yako ifanyike. Jambo lolote tunaomba, tunasema your will be done. Na ndiposa unaona Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu, lakini anaambia Mungu niondolee, lakini naomba mapenzi yako ifanyike. So nataka kusema hata Yesu aliomba, we must be prayerful. Jambo la tatu, Mungu akaambia Solomon ya watu hawa walazima wanitafute. Na hapo inakuwaga ni maneno tena, kutafuta Mungu. Kutafuta Mungu inakuwaga the way mmekuja hapa mmegharimika. Wengine wamekuja kwa miguu wamegharimika. Wengine wametumia pikipiki wamelipwa wamegharimika. Wengine wamekuja na magari wameweka petroli wamegharimika. Mmegharimika kukuja kwenye nyumba ya Mungu. Na sasa jambo hili Mungu aliliongea. So kukuja kwenye nyumba ya Mungu ni baadhi ya yale mambo Mungu aliambia Solomon ya kwamba watu hawa lazima wanitafute. So kanisa lazima tutafute Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Lazima tutafute Mungu. Wakati unakuja ushirika Friday ni kutafuta, unatafuta Mungu. Wakati unakuja unaenda fellowship ya wamama Wednesday ni kutafuta, unatafuta Mungu. Wakati unakuja Sunday kwenye nyumba ya Mungu ni kumtafuta. Naomba Mungu aturudishie revival ya kumtafuta. Haleluya. Yaani mahala popote utakapokuwa ukiwa unasikia kwamba unasikia kukimbia ushirika wa mama. Days are running, time is running, na ni vizuri tutumie wakati wetu vizuri kutafuta Mungu. Na unajua kifo kilifichwa, mapendo. Ile kitu tumepewa na Mungu ni kujua ile miaka tumeishi Lakini the remaining balance Mungu ndiye anakuanga nayo. So wacheni tutafute Mungu. Na ndiposa Mungu anamwambia Solomon, watu hawa lazima wanitafute. Jina la Bwana litukuzwe. So the more tunawekanga bidii kuenda kazini, wapendwa, siku ya Sunday wacheni tukuje tutafute Mungu. Ukipatikana Wednesday kuja tafuta Mungu, Friday tafuta Mungu, hata weekdays kuja hapa uombe, itakuwa ni njia moja ya kutafuta Mungu wapendwa. Hebu tusome neno, hebu tusome Isaia 55 mstari wa 6, tusikie nasema namna gani. Hebu tusome.
Isaia 55 verses 6 inasema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu.
Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. So ni vizuri tutafute Bwana wapendwa. Umepewa nafasi ya kutafuta Mungu. Na ninaomba ya kwamba tutafute Mungu. Njia zote utakazotumia kutafuta Mungu, mtafute. Kwa sababu ukimtafuta anapatikana wapendwa. Biblia inasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Muiteni maadamu yu karibu. Sasa ukimuita anaweza itika. Kuna siku hautakuwa na nafasi ya kumuita. Wapendwa, sasa ukimtafuta anaweza patikana. Kuna nafasi hutakuwa na nafasi ya kumtafuta. Ninaomba utumie wakati wako vizuri. Wakati ulikuwa mtoto wa kiroho ulienda saluni, na wakati umekuwa mtu mzima bado unaenda saluni Sunday. Ninaomba hii maneno ifike mwisho in Jesus mighty name. Jina la Bwana litukuzwe. Tutafute Mungu kanisa. Haleluya. Unauliza mzee, kwa nini haukuja kanisa? Unauliza mzee, kwa nini haukuja kanisa? Nifikirie niende nione baba yangu. Kwa nini usiende kumuona Monday? Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday? Siku ya kutafuta Mungu ndio unaenda kuangalia baba. Naomba wapendwa katika Bwana, tutafute Mungu tukiwa serious. Na kama tunataka mwisho tupewe uzima, lazima tuweke seriousness kwa kutafuta Mungu. Yaani Mungu akitembea kwa hili kanisa aone watu serious ambao wanamtafuta. Tusomewe Amos 5:4 tusikie nasema namna gani? Amos 5:4.
Amos 5:4 inasema, maana Bwana awaambia hivi nyumba ya Israeli, nitafuteni mimi nanyi mtaishi.
Jina la Bwana litukuzwe. Ukiuliza hapa ni wangapi wanataka kuishi, wote wanainua mikono. Ukiambia Mungu tafuta Mungu, Mungu mtu hataki. Lakini Mungu anasema ya kwamba maana Bwana awaambia hivi nyumba ya Israeli, nitafuteni mimi, sio mwingine, Mungu. Nitafuteni mimi nanyi mtaishi. So kama kuna yule tunastahili kutafuta ni Mungu peke yake. Haleluya. So watu wakisema huwezi ishi, wewe torokea kwa kutafuta Mungu, utaishi. Hawa watakuja kuinamia Mungu wako. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa sababu nguvu za waganga wataona hazina nguvu. Na wewe kwa sababu umetorokea kwa kutafuta Mungu, na wacheni niwaambie. Na hii ni siri kubwa sana, haina watu wengi. Kuishi, kama tunataka kuishi tutafute Mungu. So nataka kusema utaishi. Kama kuna mtu alikuwa amekwambia unakufa, mwambie haukufi. Kama kuna mtu alikuwa anakuambia hakuna mahala unaenda, mwambie kuna mahala unaenda. Kama kuna mtu alikwambia watoto wako hawawezi faulu, mwambie watafaulu. Maana leo umejua dawa. Haleluya. Maana leo umejua siri. Praise the name of the living God. Mwambie kumbe kuna mahala umekuwa kanisani na umejua ya kwamba wewe unafaulu. Jina la Bwana litukuzwe. Jambo la nne, na kuziacha njia zao. Simseme kwa nguvu. Na kuziacha njia zao mbaya. Hiyo ndivyo Mungu alimwambia. Hii mambo ile Mungu aliwaambia Solomon wafanye hii mambo ile, wawachane na njia zao mbaya. Si njia zote mbaya tunajua. Kuna mtu hajui njia mbaya? Haleluya. Kuna mtu hajui njia mbaya? Njia mbaya tunazijua kabisa. Hata kuna njia moja mbaya ilikuwa Yusufu apitie, akawacha koti akaenda mbio sana. Hiyo ilikuwa ni njia mbaya. Roho wa Mungu akasaidia Yusufu akamwambia njia usipitie. Na ndiposa Roho wa Mungu anastahili kupelekana na sisi ili anatuonesha hii njia ni mbaya na hii njia ni nzuri. Njia yote mbaya, tukiwachana na hizo njia, wapendwa katika Bwana, hii tutakuwa sasa tumeingia Jambo la tatu, la nne ambalo Mungu alimwambia Solomon, kwa sababu Mungu anamwambia mambo haya manne watu hawa wakifanya, bila sema ya kwamba basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Kuna ahadi ambazo Mungu aliwaahidia. Praise the name of the living God. Na ndiposa unastahili uambie Mungu ya kwamba jambo la kwanza waliambiwa kwamba wanyenyekee. Uambie Mungu, ninaomba unipe kunyenyekea. Jambo la pili wakaambiwa ya kwamba wawe waombaji. Waambie Mungu, nisaidie kuwa muombaji. Jambo la tatu wakaambiwa watafute uso wa Mungu. Waambie Mungu, nisaidie nikutafute. Jambo la nne wakaambiwa kwamba wawachane na njia zao mbaya. Waambie Mungu, nisaidie, kwa sababu mambo mengine wapendwa katika Bwana na mwili na damu haiwezi. Waambie Mungu akusaidie. Wapendwa, praise the name of the living God. Kwa sababu wapendwa, Yesu anarudi karibuni na mshahara mkononi, amlipe kila mtu kadiri ya kazi yake. Kuanzia siku ya leo useme ya kwamba Mungu, nitakuwa mnyenyekevu, Mungu nitakuwa muombaji, Mungu nitakutafuta, Mungu njia zote mbaya, my God in heaven, nisaidie ya kwamba iwe nitawachana nayo. Praise the name of the living God. Kuna neno Mungu ananisaidia nisiwache nyuma. Alafu nimalize. Hebu tusomee Mama Ng'ang'a Ezekieli 18 mstari wa 21. Roho wa Mungu ananiambia nisiwache hili neno nyuma.
Nasema, lakini mtu mbaya akighairi na kuacha dhambi zake zote alizozitenda na kuzishika amri zangu zote na kutenda yaliyo halali na haki, hakika ataishi hatakufa. Dhambi zake zote alizozitenda hazitakumbukwa juu yake hata mojawapo. Katika haki yake aliyoitenda ataishi. Je, mimi ninafurahia kufa kwake mtu mwovu?
Hebu sikia ile swali Mungu anauliza, wapendwa. Je, mimi ninafurahia kufa kwake mtu muovu? Hiyo ndio swali Mungu anauliza.
Asema Bwana Mungu, si afadhali kwamba aghairi na kuiacha njia yake akaishi? Bali mwenye haki atakapoghairi na kuiacha haki yake na kutenda uovu na kufanya machukizo yote kama yale afanyayo mtu mwovu, je, ataishi? Katika matendo yake yote ya haki aliyoyatenda halitakumbukwa hata mojawapo. Katika kosa lile alilokosa, naam, katika dhambi yake aliyoitenda atakufa.
Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo Mungu anasema ya kwamba je, mimi Mungu ninafurahishwa na kifo cha mwenye dhambi? Ati si heri huyo mtu aghairi awachane na dhambi zake. Alafu wale wameokoka ni vizuri mtu ajichunge. Neno la Mungu linasema ukiwachana na uokovu urudi kwa dhambi, ile kazi umefanya haiwezi kumbukwa. Haiwezi kumbukwa. Nataka kusema ya kwamba wale wako ndani ya Kristo wajichunge, wakae vizuri. Na wale ambao hawajajiandikisha majina yao kwenye kitabu cha uzima, Mungu anasema ya kwamba je, mimi ninafurahishwa na kifo cha mwenye dhambi? Si heri huyo mtu aghairi awachane na dhambi zake. So nataka kusema ya kwamba furaha ya Mungu ni zote tuingie uzimani. Come forward, we pray together. Come forward, we pray together. By the help of God, and know we are going to make it. Kuja mbele tuombe. Naomba mtu atokee mbele tuombe. Na ninajua Mungu atatusaidia. Oh, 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 humble yourself, oh, before the Lord. He will lift you up. Oh, nyenyekea mbele za Bwana. Oh, atakuinua. Nyenyekea mbele za Bwana. Oh, atakuinua. Father, we thank you. Father, we glorify your name. Thank you for your word, oh my Father.